Harmonize bwana leo ana party bwana. Harmonize anasema kwamba leo nina furaha kweli kweli ambayo inaweza ikanifanya anasema kwamba leo nina furaha kweli kweli ambayo naweza nikafanya nimuite Mwijaku, Baba Levo, H Baba wote wakaja pamoja hapa ndani ya Konde Village. Jamani, hiyo ilikuwa ni kauli ya Harmonize. Anasema kwamba leo ana furaha sana, anatamani muite Baba Levo, Mwijaku, H Baba wote wakutane pale pale mjengoni. Lakini anasema hivi, leo ndio utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa kwangu kiunafiki. Hapo sasa ndio pazito hapo.
Hapa Harmonize amegawa content. Wao wanapata hela kupitia hiyo. Au sio? Kwa hiyo kuambia wale waende kwanza sio uende tu, uvae upendeze.
Yaani sio waendeende tu pale.
Kama yule mwingine anyoe ndevu vizuri, aweke black ya shani shani kidogo. Mwijaku naye apige dongo vizuri, aweke ndevu zake vizuri. Na mwingine yule ndio hivyo, maisha yaendelee. Lakini mwisho wa siku kama nilivyokuambia, ndo atamjua nani mnafiki, nani. Sasa hayo maneno hayo kwao yanageuzwa kuwa biashara. Kwa hiyo asivyokuja si biashara. Kwa hiyo hapo ndo maana yake amegawa content kwa watu. Waje wasije, na afikirie hata kama waje wasije, yani wala afikirii kama waje kwanza. Hawana sijui kaja kuchafua hali ya watu. Unasema sio, lakini mwisho wa siku kama nilivyokuambia, sitokuja Mtwara, lakini mwisho wa siku nitakuja Mtwara. Na jana na kila siku nilikuwa nawaambia hawezi kwe. Jana mmekuwa naye pale kawajibu kweli. Hayo mambo ya business. Kama nilivyosema kwamba sitokwenda na nikamwambia nitaenda. Sawa, lakini simaanishi kwamba nitaenda. Umenisoma sijui. Kwa hiyo hata hii nayo naona kama ipo kama yani kinyume chake kama ile tu. Kwamba wakienda I don't care, wasivyoenda imependeza zaidi kwa sababu sije kachafua hali ya hewa. Ila mimi ningependa hapa aende mtu huyu mmoja.
Ni nani huyo?
Mwijaku.
Mwijaku. Ndio angetimba pale.
Na Mwijaku anaweza akafika. Juzi simetoka single again. Nimeenda kuna account ya Mwijaku. Mpaka anatukana na kwamba mtoto anajua huyo. Hujaona ile?
Yaani DC wa Instagram amempongeza Harmonize kupitia Single Again Remix.
Yuko na Ruga. Anakwambia huyu mtoto anajua huyo.
Kwanza ngoja. Kati ya
Tumegawa pointi tatu, tumegawa maokoto kwao. Waje wasije, tayari tumeshawapa na wao bidhaa ya kujipatia kipato. Kwa sababu wewe wale bila Harmonize hawezi kuishi.
wale hawa jamaa watatu hawa.
Lazima mtukane kwanza wapate kula. Kwa hiyo waje wasije, I don't care. Na uje umependeza, nguo nyeupe. Nguo nyeupe sasa hivi zina gharama. Unaweza kuwa na milioni 3 wewe ukampelesha wewe na mkeo milioni 3 mmevaa. Ndio muingie pale. Ila ukishaingia pale ununue chochote kile. Na inawezekana ukiingia ukitoka unatoka na bahasha. Kwa ninavyomjua mimi Makonde. Kwa hiyo wao waende wasivyoenda, lakini Mwijaku mimi ndo ningetamani aende.
Mwijaku atinge pale.
Na Mwijaku ninavyomjua mimi, unaweza kaniambia tayari kashatimba mpaka sasa hivi. Na akitimba ndo mtandao wote umechafuka. Hiko ndo kitu ambacho Harmonize anakitoa, sawa, na wao lazima wakitumie. Na ndio maana mara mwisho aliwaambia waandishi wote mnapata hela kupitia kwangu. Kuna nini kwenye habari zangu laki mbili laki mbili. Maana yake jana pale kila mwandishi kama angetaka kuingia ndani kumchaji hela, hata angechaji laki watu mngelipa. Kwa sababu ya kazi, biashara. Huwezi kulipa laki unaenda kuangalia viuno, si ndio? Unaenda kumwangalia Mnyamwezi ili upate content na upige hela huko mtandaoni.
Harmonize Konde Boy anasema hivi, atakayewahi kufika hapa akiwa amevaa mavazi meupe amependeza, basi huyo ndio nitagundua kwamba alikuwa rafiki yangu damu damu kabisa, huyo alikuwa sio mnafiki.
Na kazi juu atapata na bahasha atapewa. Haswa Mwijaku. Hao wengine wakienda hata kazi hawapati.
Labda kwa mtazamo wako, hebu tuzungumzie hili. Kati ya Mwijaku na H Baba, ni nani ambaye alikuwa pale kwa Harmonize kama ni mnafiki kama alivyosema Harmonize?
Mwijaku alikuwepo na kazi yake pale.
Yaani Mwijaku alikuwa peace tu pale Konde Gang.
Hana shida mpaka kesho hana shida.
Lakini unadhani kwa nini sasa Harmonize ameamua tena kuwazungumzia hawa watu watatu, yani Mwijaku, Baba Levo na H Baba? Harmonize kwa nini ameamua kuwataja tena hawa watu? Labda kuna kitu gani ambacho labda kinaendelea ama kinakuja hivi karibuni kuhusu hawa jamaa watatu?
Sasa ndio watu wanamtukana kila siku. Kuna tuwazungumzie.
Lakini wengi wanasema kwamba labda Harmonize ana mpango wa kumrejesha H Baba ama Mwijaku rasmi kabisa, chawa mwingine aingie mjengoni kuzungumzia mambo ya Harmonize.
Konde Gang haina chawa na tumuhitaji mtu yote hapa.
Sasa imekuwaje Harmonize kamzungumzia H Baba, Mwijaku, Baba Levo?
Sasa wewe sema chawa nje ya kazi.
Kwamba labda kuna nini ambacho kinataka kiendelee sasa hivi?
Kwani nyinyi waandishi mlivyoenda jana kuna nini kinachoendelea? Simeenda kuona tunajisi kuongea naye mmetoka. Hata wao wakienda watakunywa, watakula, wataondoka. Wala hamna mpya yote. Na hatutaki chawa sisi.
Na labda ikitokea H Baba akienda pale Konde Gang ama Konde Village kama Harmonize alivyosema, labda kitu gani ambacho kinaweza kika happen pale baada ya uwepo wa H Baba kwa mara nyingine tena kukaribishwa na Harmonize ndani ya Konde Village?
Anajua hawezi kwenda. Aje kufanya nini kwanza?
Kwa hiyo mzee wa Mwanza hawezi kuja.
Aje kufanya nini?
Si mwaliko wa Harmonize kwamba natamani hawa watu wawepo, mojawapo atakayewahi basi atakuwa rafiki wa damdamu
Alikwa mara ya kwanza. Haukumbuki.
kwenye ile party ile, kwamba waje walipe meza milioni 1 si 5.
Mara ya pili. Kawapa content, kawapa maokoto fresh. Ila hatuhitaji mtu yote aje wala aende. Kidogo Mwijaku anaweza kapokelewa na bakashasha. Lakini hao wengine hao unajua tu Baba Levo aende pale. Si ana kazi kule.
Bilevo ba.
Anatetea ugali wake kule aje Konde Gang. Ala, biashara imeishia hapo.
Kwa hiyo Bilevo ba akienda kule kwa Harmonize ama akionekana kule, maana yake ameharibu kibarua chake.
Shida kabisa. Sasa Mwijaku unamjua, yeye anacheza pembe zote mbili nne za dunia.
Lakini tayari kabisa Harmonize amemtaja pale, amemmention pale kabisa Baba Levo kabisa amemtaja pale.
Yaani wao kwenye makonsert yao, kwenye wakiita waandishi wa habari wao sio wanamtaja Harmonize. Kuna tatizo gani? Na maisha yanaendelea. Anaenda kuona kawadisi na maisha yanaendelea.
Na ndio leo kabisa tumeona pale Harmonize amemtaja Baba Levo, na juzi Baba Levo alizungumza kwamba sina ubaya na Harmonize. Harmonize ni mtu mwema sana, hana ugomvi na mtu, hajawahi kupigana na mtu yoyote.
Sidhani kama ni geni kwa sababu nimekuambia hata mara ya kwanza aliwaambia waende. Wakamchangia na kila kitu. Si ndio bana? Na hili vile vile. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo hapa.
Kuna shida hapo.
Ila kwa upande wa Baba Levo hawezi kuharibu ugali wake kuja Konde Gang. Upande wa huyo H Baba sitaki kujua. Lakini Mwijaku ndo mtu special kwangu mimi, hata akija point 3 namgea. Kwa sababu ni mtu ambaye najua kabisa kwanza hana unafiki. Sawa? Akija kwako wewe mpende usimpende, anakuja kwako mnacheka, mna enjoy, mnafanya business, mnafanikiwa, anaondoka anaenda sehemu nyingine. Aje kwako hivi hivi. Wewe ukiona mpaka Mwijaku yuko na mtu anambrand au anampromote, ujue tayari kashachukua chake. Kwa hiyo anaenda sehemu yenye maokoto, hataki kwa mimi. Yes, kwa hiyo Mwijaku sio mnafiki. Kwa Alikiba anaongea naye vizuri, kwa Harmonize anaongea vizuri, kwa Domo anaongea vizuri, hana shida. Ila wakimchokoza tu ndio yale maneno yake anaanza kuongea, lakini hana shida. Yeye anapenda vitu vizuri Mwijaku kama mimi. Ukifanya kitu kizuri tutasifia. Sawa, lakini kitu kibovu tusifie. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo ninapenda jinsi anavyojiokota na wasanii tofauti tofauti. Yule bana naweza nikasema sio chawa, ni chawa si chawa, sijui naweza dis. Sijui niseme sijui kama nani. Sijui yaani mtu ambaye yeye kila mtu anaongea naye.
Huyu wa Kigoma huyu.
Yule ana shida. Anaweza akaenda leo kwa Harmonize pale akaongea pale, akaongea vitu ambavyo nyinyi hamkutegemea kwenye maisha yenu. Sawa. Baada ya wiki moja mkamkuta kwa Domo na yeye kwenye simu anaoga anaongea maneno hamwezi kutegemea kwenye maisha yenu. Akatoka hapa akaenda kwa Mario. Anaishi kijanja. Anaishi na wasanii vizuri. Apandikizi sumu ya huku ya huku ya huku a a. Na ana maneno kwa sababu mponde mtu a a. Ila ukiharibu na kumuongelea vibaya anakugonga. Lakini waandishi mkienda, mkimhoji, mkimletea nongwa nongwa, anajua hapa kuna mtu kanigusa, analipuka. Lakini kama mnaenda mnamuuliza maswali, bana vipi kuhusu Hamo, muziki wake sasa hivi, kama kweli muziki wake unafanya vizuri, anapongeza. Na kama kweli anaharibu, anachanika. Anaenda kwa Domo. Vipi huku tena kwa ndo anaua kabisa, anasema huku hamna kitu, kukopi na kupesti. Huko tumeshazoea tayari. Au sio bana? Kwa hiyo mtu namna hiyo, lakini wote ni marafiki zake, anaongea nao. Sasa wewe ukiwa sehemu moja tu ndo huko huko uongee na watu wengine, sasa sio maisha. Kesho ndio kushukuta atakusaidia nani?
Okay.
Sasa DC mjanja, anaishi na kila msanii. Ameenda kwa chini one, anampambanisha na Mondi. Kachukua maokoto kapita hivi. Anajua ukubwa wa Mondi uko wapi, anajua ukubwa wa Chino uko wapi. Ni vitu vitu tofauti. Sasa atafanyaje sana, anataka hela. Anasema aongee vile. Kalisha zake watu mnamtukana kwenye mitandao, wenzenu kashachukua 300,000 yake, kaweka mfukoni. Mtoto wake anasoma, kodi anaendelea kulipa.
Yaani ile kauli ya Mwijaku kwamba Chino Wani amemzidi ama amempita Diamond kwenye muziki.
Kakomaa kama wiki mzima na promote mpaka mimi Chino nilikuwa simjui, nimemjua kwa sababu ya Mwijaku. Hadi zile ngoma hizi ngoma ni ngoma tu za kawaida kawaida, lakini Mwijaku kazi promote zile ngoma, yani kiasi kwamba mpaka zimejaa kwenye masikio ya watu. Ameshachukua hela yake kapita hivi. Wewe umeshamwona sasa hivi kuna Chino? Tuli sasa hivi kwa Alikiba. Mpaka Alikiba amempeleka Simba Dendo. Unajua kabisa jamaa sio mtu mzuri. Ana nguvu anayejua mwenyewe. Kamshawishi Blaza, Blaza ni Yanga damu. Anakaja hadi Yanga. Lakini kule maokoto akaona Domo kaenda kule. Ah, na mimi sio kweli. Mwanangu, tuondoke na kijiji. Kweli kachukua maokoto yake, wewe unamsikia sasa hivi mambo ya Alikiba. Mwijaku. Sasa hivi kuna Bongo Movie. Ana promote huko.
Akichukua hela yake.
Watu wana make money tu mjini hapa.
Hapo atakuja kwa Dingano. Nikimpa maokoto yangu tu hata hapo unajua sila. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaishi kupitia jasho na damu. Ndio ninachopenda. Kuwa mbunifu wa kila sehemu. Usiwe tu kila siku unamwongelea mtu kama wewe unaniambia hapa sijui H Baba sijui H mama, yeye kila siku anamzungumzia Harmonize tu. Yaani
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.